Matiang'i watu watamtoa airport wampeleke sijui wapi, wampeleke sijui wapi. Na hata Matiang'i kuja, hata hajulikani alikujaje. Sisi tulisikia Matiang'i alikuja jana. Kwa hivyo watu wa media waache kuweka hii kitu chumvi. Gachagua ni mtu kama wale wengine. Ni mtu ameenda kutembea Amerika kama wale wengine, kama vile watu wanaenda kutembea. Kwa hivyo naye Murkomen anafanya wananchi waone Gachagua ni kama ako na nguvu sana ya hii nchi. Kwa hivyo hangeongea hii maneno anaongea ati Gachagua tutamshika akija, hiyo maneno yote angeachana naye. Aachane na Gachagua, aongee venye anataka kuongea na asili. Gachagua ni kama yule mwingine, security yote iko kwa serikali. Haiko na Gachagua. Gachagua akisema serikali haingekuwa na mambo ya kusema Gachagua akija tutamshika, tutampeleka sijui atoe akatoe nini. Ingeachana na hiyo maneno. Sababu saa zile serikali inasema hivyo, wananchi ndio wanataka kuwa na mood ya kutaka kuona Gachagua na kujua akija atafanya nini. Kwa hivyo serikali ndio ilifanya wananchi wale wafuasi wa Gachagua wawe na hiyo mood ya kutaka tuacha tufanye tuone serikali vile itakuwa namna gani. Kwa hivyo hii maneno ya Gachagua, mimi naona Gachagua awachiwe akuje kama raia wale wengine vile wanakujaga. Kila siku watu wanaenda Amerika. Sio ya kwanza kwenda, na wanaenda na wanarudi. Wengi wanaenda na wanasiasa wanaenda wanarudi. Kwa hivyo wakiachana na Gachagua, aongee yenye ataongea huko na akirudi hapo wamuachilie aendelee na mambo yake. Kwa hivyo Gachagua hata saa zile serikali inaongea anasikia vizuri sana. Juu anajua bonga points zake zinapanda. Mimi ningeambia serikali tuachane na Gachagua, akuje aongee na wafuasi wake, amalizane hivyo tu. Ile kitu angemwambia Gachagua asije kuleta fujo, sababu tumeona Gachagua kutoka aende hakuna maandamano. Hajapanga maandamano yoyote na hakuna siasa mingi Kenya. Vile wakati alikuwa hapa ulisikia hii ukasikia hii. Kwa hivyo kutoka Gachagua aende hakuna maandamano. Kutoka Gachagua aende hakuna mtu amekufa, amepigwa risasi.
Kwa hivyo abaki huko.
Abaka yao kaka huko kidogo. Watoto hawatakufa.
Kenya ikuwe na amani.
Watoto wetu hawatakufa, hata waambia kujeni tukaandamane ama kuwapangia maandamano. Kwa hivyo Gachagua akakae huko aendeze siasa zake na huko kidogo. Kwa hivyo mimi maoni yangu ndiyo, serikali wachane na Gachagua, waache Gachagua aongee, aropoke, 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 akichoka aache, sababu tumeshamzoea kuongea. Mimi ningesema hivyo na nimalizie hapo.